Mamlaka za nchini Ubelgiji zimekabidhi kwa familia yake jino ambalo ndio mabaki pekee ya shujaa wa uhuru wa Kongo aliyeuawa Patrice Lumumba. Makabidhiano hayo yamefanyika kwenye hafla huko jijini Brussels. Mwendesha mashtaka mkuu Frederick von Low amewapa ndugu za Lumumba boksi dogo lenye jino hilo kwenye hafla iliyorushwa kwenye runinga katika ikulu ya Egmont katikati mwa Brussels Jumatatu hii. Alisema hatua ya kisheria waliochukua kupokea mabaki hayo imetoa haki. Kuna hisia za kuridhika baada ya miaka kadhaa. Mmoja wa watoto wake Roland Lumumba alikiambia kituo cha runinga cha serikali RTBF kabla ya sherehe hizo. Jino hilo litawekwa kwenye jeneza na kupelekwa DRC. Lumumba alikuwa waziri mkuu wa kwanza wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aliyechaguliwa kidemokrasia baada ya nchi hiyo kupata uhuru kutoka kwa Wabelgiji mwaka 1960. Serikali ya Lumumba ilidumu kwa miezi mitatu tu kabla ya kupinduliwa na kuuawa akiwa na umri wa miaka 35. Wafuasi wake pamoja na baadhi ya wanahistoria wanaishutumu CIA kwa kuamuru kuuawa kwake. Kwa mujibu wa ripoti mbalimbali, mwili wake ulichimbuliwa ardhini ukatenganishwa na kuyeyushwa kwenye tindikali na maofisa wa Ubelgiji na hujawahi kupatikana. Mmoja wa maofisa hao alichukua jino lake. Mwaka 2016 mamlaka za Ubelgiji zililichukua jino hilo kutoka kwa binti wa afisa huyo wa polisi Gerard Soete baada ya familia ya Lumumba kuwasilisha malalamiko. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imepanga kufanya maombolezo ya kitaifa ya siku tatu kuanzia Juni 27 hadi 30 mwaka huu kwenye maadhimisho ya 62 ya uhuru yatakayofanyika jijini Kinshasa kama mazishi rasmi ya mabaki hayo ya hayati Lumumba.